Tunamwona dogo mmoja bwana akiwa dukani, afu mwisho wa siku akawa anajaribu kuomba akopeshwe, lakini mwenye duka akawa amekataa katakata kwamba hawezi kumkopesha. Asili mwenye duka ametani, tunaona dogo akawa ameiba mkate, afu mwisho wa siku akaamua kusepa nao. Sasa tunaona dogo bwana akawa amekimbia na karibia maskani, mwisho wa siku bi mkubwa wake akawa yuko eneo lile pale, afu akaona mwanae anakimbizwa akiwa anaitiwa mwizi. Hivyo akaamua kwenda kumpa sapoti mwanae. Mwisho wa siku akachezeshewa kichapo kimoja kibaya sana kati ya mtoto pamoja na bi mkubwa. Walipigwa kinoma noma mama pamoja na mwanae. Je, ni situation gani ambayo inaendelea hapa? Uko na mwanao mchizi wako kabisa, my man Palianda. Cha kufanya subscribe kwenye hii channel bwana, ili mimi niendelee kukupatia mautamu kama haya. Si unajua zetu bwana, unaposubscribe mimi naendelea kuwa mchizi wako siku zote. Basi tunamwona bwana bibi akiwa arudi nyumbani anaitwa Adele, amefika kwa mume wake ambaye anaitwa Adolfi. Hapo mwisho wa siku akamwambia kwamba kwa siku ya leo nilikuwa na siku mbaya sana kazini. Kwenye maongezi bwana mchizi akawa anamwambia mke wake kwamba leo pia nimewahi kurudi nyumbani na wewe pia umefanya hivyo, lakini hujapika. Ni kwa nini hujapika wakati mimi nahisi njaa? Ni miezi mitatu sasa hujapika chochote humu ndani. Yaani wewe kazi yako ni kununua vyakula lakini hutaki kupika kabisa. Ufui, ufanyi kazi zozote zile, lakini kitu kibaya zaidi hata tendo la ndoa pia unaninyima. Mwisho wa siku tunaona bibi akamwambia mchizi ya kwamba kwanza mimi nalipa bili zote za hii nyumba, hivyo mimi ni mwanamke ambaye ni mchapakazi sana, natakiwa kuifurahia na kukubali pati yangu ambayo mimi naiplay hapa. Da, mwisho wa siku mchizi haelewi, lakini akaamua kupotezea tu, lakini haelewi kabisa situation za mke wake na jinsi ambavyo wanaishi. Bwana tunaona upande wa pili kwa mdada mmoja ambaye anaitwa Onome. Kwa siku ya leo akiwa na mwanae. Leo mishe zimeenda vizuri. Kwenye biashara zao za kimaskini kabisa mtaani wamepata pesa fulani hivi, kwa walikuwa na mizuka fulani hivi wakawa wanafurahi pamoja na mwanae. Tumemwona mchizi Adolf bwana akiwa na mwanae bwana, wamekaa zao bao wanapiga vinywaji kidogo, akawa anamwambia kwamba kuishi na mwanamke ambaye ana hela ni kipengele sana, napitia situation fulani ambazo ni ngumu sana kwenye maisha yangu. Najua ni kweli mke wako ana pesa, lakini kwa sasa wewe una pesa nyingi zaidi kwa sababu una kazi nzuri. Japokuwa mke wako anaiplay ile part ya nyumbani, una kazi nzuri. Kwa hiyo unaweza kupata pesa nyingi na unaweza ukaamua hata kwenda kukaa mwenyewe tofauti na wewe mwanamke ambaye unakaa naye. Sasa mwisho wa siku watu tunajua kwamba kumbe bwana Adele alimchukua Adolf akiwa choka mbaya kinoma noma. Amekaa naye, mwisho wa siku akawa amemsaidia vibaya sana. Kwa hiyo mpaka sasa tunamwona Adolf amepata hela, lakini mwisho wa siku alichukuliwa, hivyo bado yuko chini ya msaada wa Adele. Tunamwona Adele bwana akiwa anaongea na mfanyakazi wake akiwa anafoka kinoma noma, anamwambia ameandika presentation mbaya sana ambayo inaweza ikawafanya wasipate deal ambalo wamepanga kulipata. Pale pale tunamwona mchizi Adolf bwana akiwa naye pia anaingia. Baada ya kumsikiza mke wake akamuuliza vipi kuhusu msosi, mimi sijala nasikia njaa. Adele akaendelea na majibu yale yale, mwisho wa siku kikawaka tena pale. Tunamuona Onome akiwa na mwanae tena ambaye anatoka shule, anakutana na rafiki yake. Anakutana na rafiki yake anaitwa Regina. Regina bwana anampenda sana huyo bibie. Kwa mwisho wa siku akamwambia kwamba kuna mishe fulani hivi atamtafutia kazi ambayo itakuwa ni kazi fulani ya usafi ambayo itakuwa inampatia kipato fulani kikubwa na kizuri zaidi. Sasa tunaona leo bwana wakiwa kijiweni kama kawaida, Regina naye akawa ameenda pale, akawa anapiga story na Onome. So akawa anamwambia kwamba mwalimu ambaye anamfundisha mwanae tuition amesema kwamba kuna rafiki yake anatafuta mfanyakazi na analipa mshahara mzuri sana. Hiyo mishe mbona anaweza kuipiga mimi vizuri sana. Basi Regina akamwambia kwamba basi kama unaweza hakuna noma, kesho mapema njoo alafu twenzetu nikupeleke. Basi kesho yake bwana tunaona bibie Onome akiwa amepelekwa. Anafika ni kwa kina Adolf. Amefika akaiona picha fulani hivi ya Adolf akiwa pamoja na mke wake, tunaona akiwa anaitazama sana. Basi unaona ile ghafla bwana akasikia sauti ya mtu anakuja ambaye alikuwa ni Adele. Ghafla akataka kukaa, lakini time ambayo anataka kukaa Adele akawa tayari ameshamuona, akamwambia kwamba ulivyokuwa mchafu huwezi kukaa kwenye makochi yangu. Basi Onome akamwomba msamaha sana, akamuuliza wewe jina lako ni nani? Basi baada ya kujitambulisha anaitwa Onome. Adele akamwambia kwamba rafiki yake ndio amemtambulisha kwake na amemwambia kwamba yeye ni mfanyakazi mzuri sana, hivyo anaamini yeye kweli ni mchapakazi. Basi Onome akamwambia kwamba ni kweli mimi ni mchapakazi sana. Akamwambia okay, umepata kazi na kesho asubuhi unatakiwa kuja kwa ajili ya kuanza kupiga hiyo mishe. Kisha akamwambia kwamba inabidi uhamie hapa leo usiku. Akamwambia do, mimi nina mtoto na je naweza kuja hapa pamoja na mwanangu? Adele akaikataa kabisa ile situation, hakuna situation kama hiyo hapo. Wewe ndio mfanyakazi unatakiwa kuja wewe kama wewe. Tuna mwisho wa siku kwa sababu Onome anataka kazi akasema fresh, hakuna noma. Basi ona bwana Onome akiwa anaongea na rafiki yake Regina anamwambia kwamba nimefika kule, lakini yule mwanamke anaonekana sio mtu poa sana, yani ni mkatili fulani hivi. Kama inawezekana mimi sidhani kama naweza kuendelea kupiga hiyo mishe.
Tunaona Regina anamwambia kwamba umetafuta kazi kwa muda mrefu sana na hujapata kazi. Mwisho wa siku leo umepata kazi afu unataka kukataa hili deal. Tafadhali usiache kufanya hii kazi. Rafiki yake akaendelea kumsisitiza kwamba usikatae huu mchongo, naomba ufanye hii kazi kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako ya shida ulionayo. Mwisho wa siku Onome bwana akafikiria sana, ikabidi Onome akubali. Sasa kesho yake bwana tunamwona bibi Onome bwana akiwa amefika nyumbani kwa ajili ya kuanza kazi. Adele anamwambia kwamba umechelewa kazini kwa muda wa dakika 30. Tunaona Onome akawa anajitetea kwamba alimpeleka mtoto wake shule alafu mwisho wa siku ndo akaamua kuanza safari ya kuja huku. Adele akamwambia kwamba nakupa maonyo matatu na hili ni la kwanza, likifika la tatu jua kabisa hapa kwangu huna kazi. Tuna Adele bwana akamwambia kwamba mimi naondoka na kuelekea kazini. Sasa tunaona bwana leo mchizi Adolf bwana akiwa amerudi amefika zake chumbani akawa anasikia harufu fulani vya msosi. Kwa hiyo akajua kwamba mke wake atakuwa amefanya jambo, ananyanyuka zake kuelekea jikoni akijua ni mke wake, ama kwa mshtuko akageuka na kuvunja glasi. Hawa ni watu fulani ambao ukiwatazama ni watu ambao wanaonekana wanajuana kinoma noma. Basi tunaona bwana mchizi Adolf baadaye akiwa anaongea na mke wake Adele akawa anamwambia kwamba ikitokea kwamba unamwajiri mtu humu ndani inabidi uniambie kwa sababu sisi ni familia moja. Huwezi kufanya situation ambayo hujaniambia mimi. Tunaona Adele akamwambia sawa mume wangu, hakuna noma. Tunaona usiku huu bwana bibi Onome bwana akiwa chumbani, lakini alikuwa analia kinoma noma. Alafu asubuhi kumekucha tunaona akiwa nyumbani amempelekea mwanae mkate. Dogo Temu ambaye alikuwa anapiga mkate akamwambia kwamba mama, mimi nauchakaza, una wewe utakula nini? Mamake akamwambia kwamba mimi niko fresh, wewe gonga tu menyu mwanangu. Lakini dogo Temu ile ile akawa anasikilizia tumbo la mamake linaunguruma. Basi dogo alivyoona vile akaamua kunyanyuka zake moja kwa moja na kusepa bila kumwambia mamake anaenda wapi. Tunaona dogo ndo akawa anaelekea dukani. Asa dogo alivyofika akaamua kukopa mkate, lakini mwenye duka akagoma kabisa, akamwambia bi mkubwa wako ana madeni kibao hapa, hivyo sidhani kama anaweza kumkopesha tena kutokana na madeni mengi yaliyoko hapa. Basi dogo bwana akaamua kuiba mkate alafu akaamua kujichenga. Sasa bi mkubwa wake Onome bwana ajui dogo ameenda wapi. Basi ile Onome bwana anazunguka anashangaa, anamkuta mwanae akiwa anakimbizwa na watu, alafu mwisho wa siku akiwa anamchezeshia kichapo. Yule mama mwenye mikate yule aliamua kumuitia dogo mwizi. Kwa watu wakaamua kupiga kweli kweli. Kwa hiyo bi mkubwa tunaona akachukua msala wa mwanae Onome bwana akachezea kichapo fulani cha hatari sana, lakini Regina baadaye akamchukua alafu akawa amemleta daktari kwa ajili ya kujaribu kumsafisha na kumweka sawa Onome. Dokta akawa anamfokea dogo amefanya kitu cha kijinga sana ambacho kimesababisha maumivu makubwa sana kwa mama yake, na asifanye upuuzi kama ule siku nyingine. Tunaona akiwa amerudi nyumbani pamoja Adele pamoja na Adolf, lakini mwisho wa siku Adele anagundua kwamba Onome hayuko kazini. Akatoa simu, lakini ghafla simu yake ikapigwa, akawa anapigiwa simu na baba yake pia, akawa anamwambia kwamba anamhitaji. Sasa leo bwana tunamuona Onome akiwa kwa Regina bwana. Akawa anamuuliza vipi kuhusiana na mishi za kazi, lakini Onome akamwambia kwamba hawezi kuendelea na ile kazi, ni kazi ngumu sana ambayo tayari imemshinda. Lakini mwisho wa siku akawa anamshukuru sana kwa msaada na support kubwa ambayo amekuwa akimpatia yeye pamoja na mwanae. Mwisho wa siku akamwambia kwamba dogo amerudishwa toka shule, anatakiwa apate ada. Da, tunaona Onome akadata kinoma no. Hapa hakuna ujanja, lazima urudi kule na ukaendelee kufanya kazi kama ulivyokuwa unafanya. Basi mwisho wa siku tunaona bibi akiwa amerudi kazini, lakini Adele akamfokea vibaya sana, akampa maneno fulani machafu sana, lakini Adolf akajaribu kumwombea msamaha. Tunaona Adolf bwana kuna siku kama amemfuata Onome, kuna kitu fulani hivi ambacho alikuwa anataka kumwambia, lakini time ambayo anataka kumwambia tumuona Adele akiwa pia ameingia, akauliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Tunaona wakazugazuga pale, lakini mwisho wa siku akawa ameeleweka. Tunaona usiku bwana bibi Onome akiwa amekaa analia kinoma noma, lakini akawa anajipa moyo kusema kwamba yeye ndo baba, yeye ndo mama wa mwanae, hivyo hana budi kuendelea kupambana na kukaza kwa ajili ya mwanae. Tunaona ni asubuhi bwana, bibi akiwa ameamka, lakini mwisho wa siku tunamuona dogo pia akiwa kwa Regina. Akawa anamwambia kwamba anataka kwenda shuleni. Regina akamwambia kwamba tulia kwanza, kwa sababu mkubwa wako anapambana kwa ajili ya kupata hela ili akulipia ada wewe uende shuleni. Hivyo akamwambia avumilie pale nyumbani, ada ikipatikana ataenda tena shuleni. Tunaona dogo akamuelewa, lakini pia akamwambia siku sio nyingi mimi nitasafiri. Basi unaona huku nyumbani bwana Onome anaendelea kufokewa sana na Adele. Adele anamfokea kama mtoto mdogo. Adolf anajaribu kumtetea, lakini mwisho wa siku tunaona Adele anamwambia kwamba hilo ni onyo la pili, likifika la tatu ajue kabisa anapigwa chini miishe ya kazi. Tunaona time nyingine bwana mchizi akawa ameenda zake amemfuata Onome jikoni.
Onome bila taarifa anatani na kumkuta mchizi, anashtuka. Mchizi anataka kuongea naye lakini Onome hataki kabisa. Ni ile ni picha fulani ambapo kuna kitu fulani hapa wao wanakuwa wanakijua lakini sisi hatujakijua bado. Mwisho wa siku tunaona huku maskani bwana Regina anamwambia rafiki yake kwamba amepata visa kwa ajili ya kwenda Scotland. Bwana, full shangwe kwake Onome, akawa anamfurahia kinoma noma mshikaji wake kwa kufanikiwa kupata hilo dili. Baadaye bwana huzuni karudi, akawa anamwambia kwamba sawa, mimi nitaondoka, je, nani ambaye atakuwa anakaa na mtoto? Tunaona huzuni fulani hivi karudi kati yao. Mwisho siku bwana akaenda kwa muuza duka akajaribu kuomba amsaidie kukaa na mwanae kwa muda kama mwezi mmoja hivi, lakini mwenye duka akakataa kata kata. Mwisho siku Onome bwana akaamua kumchukua mwanae na kwenda naye mpaka kule job kwake bwana. Alipofika akawa anamwambia Adele pamoja na Adolf ya kwamba anaomba mtoto wake naye akae pale pale, lakini tunaona Adele akakataa kabisa, akasema ile situation haiwezekani nyumbani kwake. Lakini tunaona Adolf bwana pisi fulani vina mtoto, yani kama kuna kaupendo fulani ambako anako kwa mtoto. Mwisho siku akamuita mke wake chumbani, wakaenda kujadiliana lile swala, akawa anajaribu kumwelekeza kutokana na situation nzima alionayo Onome. Basi baada ya kumwelekeza sana, tunaona mwisho wa siku bibi Adele akakubali bwana, wakarudi sebuleni na kuwapa taarifa kwamba it's okay, nimekubali mtoto atakaa humu ndani, lakini anatakiwa kukaa kwenye chumba chako tu na sio kuzunguka zunguka sehemu zingine. Sasa tunaona kuna chakula fulani ambacho kilikuwa kimepikwa, lakini Adele akikubali kabisa, ni kwa akawa anafoka sana, lakini mchizi Adolf akawa anakipenda kinoma, akamwambia hiki chakula kinanikumbusha time ambayo nilikuwa nasoma, ni chakula fulani ambacho ni kizuri sana. Onome akamwambia kwamba nilijua kwamba utakipenda sana hiki chakula na nilipika hiki chakula mahususi kwa ajili yako. Hapa tunapata picha kuna kakitu fulani ambako kanaendelea kati ya hawa watu wawili. Time inavyozidi kwenda tunaona Adolf bwana anazidi kumpenda kinoma noma bwana mdogo Dogo, lakini mamake hataki kabisa ule ukaribu. Tunaona imefikia time ambayo Adolf anamletea Dogo mpaka zawadi, lakini mamake hataki kabisa zile situation. Onome akiwa anamwambia kwamba baba wa mwanangu alifariki, aligongwa na treni. Tunaona mchizi akamwambia usiseme maneno kama hayo ambayo hayana tija kwa time hii hapa. Time inavyozidi kwenda bwana mchizi Adolf anazidi kuwa karibu zaidi na Dogo, anampenda kinoma noma, ikawa afikia tu hadi wanavaa jezi za kufanana. Baada ya siku kadhaa kupita bwana, tunaona Adolf pamoja na Adele wanagundua kwamba Onome ametoroka na mwanae. Wakawa wanajiuliza kwa nini ametoroka, lakini mwisho wa siku alivyotoroka hajaiba kitu chochote kile. Basi baada ya siku kadhaa kupita bwana, tunamwona mchizi Adolf uzalendo ukamshinda, akaamua kuwatafuta na kwa sababu waliondoka bila hata kuchukua mshahara wao. Mwisho wa siku mchizi akagundua wako wapi. Dogo alipomuona ilikuwa ni furu shangwe kwa sababu anamkubali kinoma noma Adolf. Mwisho wa siku akamwambia Dogo, bwana hebu nenda kacheze nje. Akawacha wawili wakaanza kupiga mastori. Mwisho wa siku amuona Adolf akiwa anafoka, anamwambia anataka kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wake. Onome kutoka kabisa kuisikia story kwa hasira akaamua kumfukuza Adolf atoke ndani kwake. Tunamuona mchizi Adolf akiwa anajikataa. Baada ya Adolf kujitenga, bado tunamuona Onome akiwa analia ndani. Mwisho wa siku Dogo anaingia bwana, akanamuuliza mama, mbona unalia? Mama akanambia hebu niache. Basi mchizi alichelewa sana kurudi maskani. Alipofika Adele akawa anamuuliza kwamba ulikuwa wapi, mbona umechelewa kurudi? Mchizi akaamua kumdanganya kwamba nilikuwa na mwanangu Joshua. Tunaona bibi Adele akamwambia Joshua alikuwa ofisini kwangu na wewe ukuwepo. Kwa hiyo saizi unachepuka, na kama unachepuka naomba uache mara moja kwa sababu ile situation unayoifanya sio nzuri. Kesho yake bwana tunamuona Onome akiwa pamoja na mwanae akiwa anapiga stori mbili tatu. Mchizi Adolf akiwa amefika bwana amemletea Dogo zawadi, lakini tunaona bi mkubwa akanyanyuka na kuzichukua Onome afu akawa anazikataa kisha akamfukuza aondoke eneo lile pale. Tunaona Dogo anatoka ndani bwana na mkuta bi mkubwa wake akiwa analia. Dogo akawa anamuuliza mama yake, mama, mbona kila akija Adolf hapo huwa unalia? Ni kitu gani ambacho huwa anakufanya? Tunaona bi mkubwa akawa anazugasuga, lakini baadaye Dogo akamuuliza, hebu niambie ukweli, au huyu ndo baba yangu? Baadaye tunamwona mchizi Adolf akiwa amerudi nyumbani, mke wake vile vile, bwana, umetoka wapi? Mbona umechelewa tena? Ni nini ambacho kinaendelea juu yako? Ugomvi mkubwa sana. Adele amwamini tena mume wake siku hizi. Kesho yake bwana tunamwona mchizi Adolf akiwa ameenda tena kwa Onome. Basi hapa ndo tunapata kujua kitu fulani bwana, kumbe Adele alimchukua mchizi Adolf time ambapo alikuwa shuleni kule na akamwacha akiwa mjamzito. Hivyo Onome amefanya kazi kubwa sana kumlea mtoto peke yake. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa na mahusiano kipindi kile wakiwa shuleni. Akamwambia kitu kibaya zaidi, aligundua kwamba ana mtoto na bado aliondoka na akamwacha akiwa na mtoto mdogo sana, na amehangaika kumtunza sana mwanae. Hivyo hataki kumuona kabisa mbele ya macho yake akileta kitu chochote kuhusiana na mwanae. Pale pale tumeona Adele kumbe alikuwa anafuatilia mume wake huwa anaenda wapi. Kwa mwisho wa siku akawa amegundua kumbe huwa anaenda kwa Onome. Basi Adolf akaamua kumwambia ukweli kwamba kuna story ambayo nishawahi kuambia kwenye maisha yangu, kuna mwanamke ambaye nilichukua kwake na huyo mwanamke alikuwa ni Onome. Tunaona Adele akawa anaishangaa sana ile situation. Time ambayo mchizi alikuwa pamoja na Adele, kuna time walikuwa wanamtafuta sana Onome ili wapate kujua yuko wapi, lakini walikuwa hawajui yuko wapi.
Mwisho wa siku bwana, kumbe Adele alimkuta mchizi akiwa kwenye maisha fulani ya kigonga ulimbo ya design ile pale, akamchukua na kumsafisha akamleta hapa. Lakini Adele alikuwa anasikia sana jina la Onome pasipo kujua Onome ni nani. Tunaona Adele akaenda kwa Onome, alipofika akamwambia kwamba nataka mume wangu awe karibu na mwanae na mimi nitakulipa pesa nyingi. Tunaona pale pale kwa hasira Onome akamzaba kibao Adele. Kisha Onome akamwambia kama unataka mtoto mzalie mtoto wewe mume wako na mumtunze huyo mtoto. Machungu ambayo nimeyapitia mimi na mwanangu na yajua mimi na Mungu wangu. Huwezi kuja saizi na kuniambia situation kama hizi. Kisha akamwambia jichenge maskani kwangu. Tunaona Adele akasepa. Mwisho wa siku baada ya siku kadhaa kupita bwana, tunamwona Onome akimwambia Adolf ya kwamba it's okay, nimekubali. Mtoto atakuwa anakuja kwako, utakuwa unakuja kumuona, lakini atabaki kuwa mtoto wangu na wala sio mtoto wako. Mwisho wa siku akamwambia nimefanya hizi zote ili mwanangu apate maisha mazuri tu, lakini sio wewe uwe baba yake. Baada ya siku kadhaa kupita bwana, tunamwona Dogo akiwa pamoja na mama yake bwana, wanaandaa menu na nini. Tunamwona mchizi Adolf akiwa amefika pale. Basi Dogo alivyomcheki mchizi Adolf, kama unajua alikuwa anampenda sana, lakini mwisho wa siku mamake alishampiga mkwala asiende. Dogo akawa mnyonge kutaka kumkimbilia Adolf, lakini mamake akampa ishara nenda. Tunaona Dogo akanyanyuka na kwenda kumkimbilia mshua wake. Mwisho wa siku tunaona bimdada bwana akawa ameshasema kilo safi, kuwa karibu na mwanao, kilo safi, mpende mwanao, lakini huyu atabaki kuwa mwanangu mimi ambaye nimeaswa naye na kuteseka naye. Design kuna funzo fulani hapo bwana, washua watu ambao mnakuwa mnaacha ujauzito kwa wanawake, jitahidini sana kuwa karibu na wanawake zenu. Kuna machungu fulani ambao wanayapitia, hivyo unapotaka kwenda kumuona mtoto wako huwa wanahisi maumivu fulani ambayo ni makali sana. Unajua nini, ulikuwa na mchizi wako ambaye ni mamen Palianda. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, subscribe kwenye hii channel ili niendelee kukupa mavitu mengine makubwa na makali makali kama haya.